Nasema kumbuka, mtu wa Mungu, shetani haogopi ahadi uliopewa. Ile ahadi ambayo Mungu amekupa, shetani haiogopi. Anaogopa siku hiyo ahadi itakapotimia. Ile ahadi ambayo Mungu amekupa wewe, shetani haogopi. Anaogopa siku ile ile ahadi itakapotimia. Kwa hiyo yeye anapigana na utimilifu wa ile ahadi. Kwa kabla ahadi haijatimia, hapa katikati ataanza kukuchanganya ili utimilifu wa ahadi usifike. Usifike kwenye hatima ya ahadi Mungu aliyokupa. Ndio maana vita vingi huja kati ya ahadi na utimilifu wake. Ndio maana vita vingi vinakuja kati ya ahadi na utimilifu wake. Watu wengi hawapotezi ahadi kwa sababu Mungu ameshindwa. Hapana. Wanapoteza ahadi kwa sababu wameacha njia ya Mungu kabla ya wakati kufika. Kosa la kwanza kubwa kabisa ni kukata tamaa. Wagalatia 6 anasema tusichoke katika kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia moyo. Tusichoke kutenda mema, kuchapa kazi kwa bidii, maarifa na juhudi. Tusichoke, tusikate tamaa. Wakija Wafilisti wakifukia kisima 1 chimba namba 2. Maana usisahau kuna Wafilisti duniani. Kuna watu wanawinda mafanikio yao. Kwenye kufanikiwa hata rafiki wa adui. Wala hakuna rafiki anataka ufanikiwe zaidi ya yeye. Sembuse wale wengine. Fahamu hivyo. Hakuna rafiki anataka ufanikiwe zaidi ya yeye. Usichoke kutenda mema. Usichoke. Ukichoka imekula kwako. Anayewajibika na maisha yako ni wewe mwenyewe. Atakayewajibika na kuchoka kwako ni wewe mwenyewe. Wewe choka. Mimi nimechoka, nimechoka. Mwanga wa kwanza wa huo uchovu wako utakuwa ni wewe. Baadaye watafuta wanaokuzunguka. Wewe choka. Kafika mahala ukaona Mungu anakutia moyo, acha uchovu, acha uchovu, fanya hivyo, unang'ang'ania, unang'ang'ania. Mimi siwezi. Mimi jamani siwezi, nimekata tamaa. Mzee upako achana naye, hubiri injili hakuna. Mimi nimechoka. Hata kuliko makelele. Haya. Mara nyingi mtu aliyechoka usimpe mkono, mpe kamba. Akiwa shimoni, usimpe nini? Usimpe mkono. Mpe kamba. Shika kamba hiyo. Ukimpa mkono huo unang'ang'ania. Niachie, anang'ang'ania. Maandiko yanasema unapomsaidia mtu na wewe jiangalie mwenyewe. Ogopa sana mtu aliye kwenye shimo. Afu unafanya kumtoa, hataki, anatoa sababu. Hapana, mimi nakwambia, mimi nimeomba sana, nimesali zake, sasa tufanyaje? Toka hapo. Mwenye haki mara saba anaanguka, unika tu na hapana. Yaani mimi, bwana, usimpe mkono, wanang'ang'aniaga, mpe kamba. Gangania unaachia kujuguju. Understand me? Wewe ingia kwenye hisia za watu waliochoka, utanikumbuka. Ingia kichwa kichwa kwenye hisia za watu waliochoka, utanikumbuka. Ingia kwenye hisia za watu waliochoka, utanikumbuka. Kama vile ukikaa na mtu mwenye nguvu unapata nguvu, halikadhalika ukaa na mtu mwenye hisia ambazo amechoka, hara hara, jiangalie, huwa unaambukiza. Utashangaa unabeba maroho yake ya uchovu, na wewe unaanza kuimba muziki wake, unaweza kuongea maneno yake. Unaweza, lakini kweli bwana, lakini kama kweli bwana. Ndio maana Paulo mtume anasema msichoke. Wakati wote mtu aliyechoka huwa hatoagi maamuzi sahihi. Mtu akichoka usitegemee kupata maamuzi sahihi kwa mtu aliyechoka. Ataamua ovyo, atasema ovyo, atavaa ovyo, atakula ovyo, atakataa kila mtu aliyechoka. Halo, maana kuchoka kunaendana na tamaa. Anajiona hana cha kupoteza. Hana cha kupoteza. Anaona watu wote nyinyi hawawezi kumsaidia, hana cha kupoteza. Na mtu akifika hapo rahisi sana kwa mlango wa mapepo. Tena maana tena haivuti mbingu, anaivuta kuzimu. Maana mahali penye huzuni iliyovuka mpaka, penye hasira iliyovuka mpaka, penye uchovu uliovuka mpaka, kwa chochote kile.
Maana duniani kuna mengi ya kutuumiza. Ndio maana maandiko yanasema jipeni moyo katika Bwana. Maana yako mengi ya kutuumiza. Ukiendekeza yote ya kuumiza, ukaendekeza yote, hufiki kokote. Hufiki kokote. Jipe moyo katika Bwana. Yaambie hayo ambayo yanakukera, yaambie siogopi, maana shujaa mwenye kutisha anaitwa Yawe, yuko upande wangu nisaidie. Najua niko jangwani, lakini mbele kuna Kanani, na kwa imani nitasonga mbele. Ninaelewa niko jangwani, lakini nani ajuae? Bwana, makesha ya leo Baba taamuru upepo wa kisulisuli. Nani ajuae? Nani ajuae? Haleluya, haleluya. Sio kwamba una upendo, una upendo lakini unajihadhari. Unapomsaidia yochoka, jihadhari, huwa anang'ang'ania mkono. Huwa anang'ang'ania mkono. Naona amekuzidi kilo. Maana yeye yale alionayo ni mazito, ile nguvu yake ya kuamini hayo yaliyomsibu ni nzito zaidi ya kumwamini Mungu. Anakuzidi kilo za ile power. Wewe nguvu yako nayo ilibaki tu chache. Wewe hapo ulipo na kisukari, unaoza na kisukari chako. Hivi nitapona kweli? Ila mwenzako huyu ana kisukari, ana HIV, ana kansa, yeye amezidiwa zaidi. Wewe angalia kwamba una kanafuu. Hebu atende kumwamini Mungu. Ukashangaa huyu akasema, umesahau fulani aliombewaga kafa. Umesahau anakushuka una didididi. Ndio. Kwa hiyo unampa kamba. Uliyechoka nakupa kamba. Mwambia shika, umeshika ndio umeshika na toa, nakuvuta sasa. Shikilia, shikilia. Mzee upako, ngoja kidogo. Kaa hapo hapo, giza linaingia, we asubiri mchungaji, we ni baba. We. We nasema toka hapo, unazidi kusema utajuaga mwenyewe bwana, maisha hii ni mafupi, maisha ni machache. Kuna na wahitaji mbinguni we.